Mpenzi msikilizaji, na kukaribisha kwenye Simulizi Club. Mwandishi wa simulizi hii anaitwa Fahad Jini. Unaweza ukampata kwa namba za simu ni 0657 192 690. Simulizi Club inapatikana kwa namba 0743 21 75 23, na pia kwenye mitandao yote ya kijamii tunapatikana kwa jina hilo hilo la Simulizi Club. Msimulizi wako ni mimi Levi the Voice. Simulizi hii inakwenda kwa jina la Safari ya Uturuki. Sehemu ya 3. Siku zilisonga na nilikuwa nafanya kazi vizuri tu na kuanza kujua kusuka, kufanya scrub, yani masuala yote kuhusu fashion. Nilikuwa najua kama vile nilienda kusomea vile. Wateja wakaanza kunipenda, wengi walikuwa wanapenda kuhudumiwa na mimi. Pia ile saluni ilikuwa na pande mbili, ya kiume na ya kike. So kuna siku unaweza ukapata tenda ya kwenda kumhudumia mteja wa kiume kama scrub au massage. Huko pia huwa unapewa hela yako pale pale. Kwa hiyo vichenji vikawa havinitoki mkononi. Nikaanza kunawiri na uzuri wangu ukarejea kwa kiasi chake. Japo kwenye upande wa wanaume kulikuwa na changamoto nyingi, ila nilifanikiwa kuzivuka. Siku moja alikuja mtu mmoja kuja kutengenezwa nywele. Akaniomba mimi nimfumue kisha nimuoshe. Nikawa sijajua jinsia yake halisi, maana alikuwa na sura fulani kama mwanaume hivi, ila alikuwa na mambo ya kike hivi, au tunaweza kusema shoga. Ila sikumtilia maanani, maana alikuwa mweupe balaa, na pia ukimwangalia kwa macho ya haraka haraka ungejua ni mwanamke. Wakati namfumua nywele zake, ndio nikaona akitazama video ambayo amejirekodi akiwa na mpenzi wake. Nikaona akiwa amewekwa kifo cha mende, huku uume wake ukionekana pamoja na uume mwingine ambao ulikuwa umepita sehemu ya haja kubwa. Nilishtuka, ndipo nilipotambua kuwa yule alikuwa ni shoga. Kusema ukweli, ile saluni ilinikutanisha na watu tofauti tofauti. Wengine walikuwa ni watu wakubwa tu nchini, walikuwa wanapenda kuja kuhudumiwa kwenye ile saluni yetu. Sasa yule dume jike baada ya kumfumua nywele zake na kumuosha, akaniomba nimfanyie massage. Haikuwa kazi ngumu kwangu. Baada ya kugundua jinsia yake ni ipi na tabia zake ni zipi, tulikwenda kwenye chumba cha massage. Alionekana ni mwenyeji sana pale saluni kwetu, maana alivyoingia akavua nguo mbele yangu bila aibu. Nilimuona mtu wa ajabu sana. Pia kuna vitu niliviona kwake vilikuwa ni vya kustajabisha sana, maana alikuwa na shanga zipatazo 4. Pia mwili wake ulikuwa umejaa tatuu tena za matusi, yaani ukimwangalia kama sio Mwafrika kwa jinsi alivyojiharibu. Cha kushangaza zaidi jamani, alitoa crop top aliyovaa, niliona na maziwa isee. Nilishangaa. Ila cha kushangaza zaidi, alipovua chupi nikakuta na uume, japo haukuwa mkubwa sana kama ilivyo kwa wanaume wengine, wake ulikuwa ni mdogo kiasi. Sikutaka kuzoeana naye sana, japo alikuwa ni mchangamfu, akinipa stori mbalimbali ambazo nyingi zilikuwa ni za kijinga, maana alikuwa akiniambia mimi ni dange, nitapata hela nyingi tu kutoka na uzuri niliokuwa nao. Akaniahidi kunitafutia madanga yenye hela. Nikabaki kumuitikia tu. Siku zikasonga. Siku moja nilikutana na changamoto pale kazini. Sehemu ile ya upande wa wanaume nilikwenda kumfanyia scrub mtu mmoja. Nilipomaliza kumfanyia, akaniomba niende nikamfanyia na massage ya mwili mzima. Hii sikuwahi kuifanya hapo nyuma kwa wanaume zaidi ya kumfanyia yule shoga tu. Sasa wakati tupo chumba cha massage namfanyia yule baba kwa upande wa mgongoni, mafuta yakaniishia mikononi. Ikanibidi nikachukua mafuta kwenye meza iliyopo mule ndani. Wakati nakwenda, yule baba aliniminya makalio yangu. Nilishtuka jamani. Haya mambo nilishaambiwa na wenzangu kuwa yanaweza kutokea pindi unapomhudumia mteja. So akili kichwani mwangu nilijiongeza, nijiongeze au nipotezee. Nikarudi kufanya kazi iliyonileta mule ndani. Nikaa namfanyia masaji upande wa mbele. Nilishangaa kuona sehemu yake ya mbele imetuna kama mnara wa Voda kwa jinsi ulivyosimama dede. Akawa ananiomba nimnyonye kisha atanilipa. Mrembo, nitakupa 50,000 kama utakubali kunyonya ume wangu, aliniambia yule baba. Hapana, siwezi kufanya hivyo, nilimwambia. Unataka bei gani jamani? Okay, sawa, nakupa 100,000 kama utaninyonya. Niliwaza mshahara wangu mzuri na hii hela alionitajia ni nyingi pia. Hapana kaka, kama vipi naomba aje mtu mwingine kukuhudumia, mimi nitashindwa kama mambo yenyewe ndo hayo, nilimjibu. Alikaa kimya, hakuwa na ujanja, maana sikuwa nahitaji kufanya hayo mambo. Nikamalizia kazi yangu pale, kisha akaondoka zake, na mimi nikarudi sehemu yangu ya kazi. Pale ofisini nikawa gumzo. Wateja wengi wakija, nikishawahudumia huwa wanahitaji na huduma ya ziada ambayo ni ngono. Yaani ngono eneo lile lilikuwa ni kimya kimya. Lakini wengi wa wafanyakazi wenzangu hawakuwa wachoyo, waligawa utamu, ila mimi nilishindwa kutokana sikuwahi kufanya hapo kabla. Sasa wateja wakawa wanalalamika kwa bosi kuwa sitoi utamu, ikiwa wanapanda mpaka madau makubwa, lakini nikawa sitaki kuruhusu mwili wangu kutumiwa. Siku moja niliitwa na bosi niende ofisini kwake. Kwa kuwa nilikuwa na kazi, nikaona bora nimalizie kazi kisha ndio niende. Nilipomaliza kazi nikanyosha moja kwa moja kwa bosi. Kabla sijagonga mlango, nilisikia sauti za miguno ya kike tu kama mtu anayefanya mapenzi. Ila nataka kugonga tu, kumbe mlango ulikuwa haujafungwa na ulikuwa mwepesi. Haukuwa mlango mgumu, kwa hiyo ulisogea na kuonyesha ndani mule kwa bosi. Nilimkuta bosi akiwa ameshika simu yake huku mguu mmoja kaupandisha kwenye meza ya mule ofisini, huku mkono mmoja ukiwa sehemu ya chini ambako ilifichwa na ile meza. Ila nilijua kuwa anajishika sehemu zake za siri. Wakati anapandisha macho yake juu kwa raha anazozipata, ndipo akaniona mimi mlangoni. Alikurupuka na kujiweka sawa, na mimi nikajifanya napiga hodi, kisha akanikaribisha ndani. Fatuma, umeona nini? Aliniuliza bosi. Sijaona kitu mimi bosi. Bosi akainuka kisha akaja kusimama mbele yangu. Kisha akanipa mikono yake ishara ya mimi kuinuka. Nikampa na mikono yangu. Akainuka kisha akanisogelea mpaka karibu yangu. Yaani hadi zile pumzi zake nikawa nazisikia. Akanishika kiuno, nilishtuka. Maana ni moja ya sehemu ambazo zinakuwa na hisia nyingi kwangu. Akanishika shingoni huku amenilegezea macho. Nilijiuliza bosi amepatwa na nini? Mbona simuelewi? Boss, sikumaliza hata kuongea. Akanivamia mdomoni. Akawa ananyonya lipsi zangu. Aisee. Sikuwa na nguvu kwa sababu tatu. Ya kwanza ilikuwa ni sikuwahi kufanya. Pili, nilishangaa bosi kwa kitendo kile kwa sababu ninavyojua ni mwanaume kwa mwanamke, sio kwa mwanamke kwa mwanamke. Na sababu ya tatu, nilihisi kiraha fulani japo nilikuwa nashindana nacho. Bosi alifanya kitendo kile kwa sekunde kadhaa huku akinipapasa, ila mkono wake ulitoa kwenye kifua changu kilaini ambako napo kuliko na hisia pia. Yaani ukinigusa najiona kama nipo mbinguni mtaa wa 8. Aliponishika nilihisi raha, tena raha, ila nilijitahidi kupigana na shetani. Nikaanza kujitoa katika mikono ya bosi. Nilihangaika kwa dakika kama moja hivi. Bosi akakubali kuniachia. Nikataka kutoka ila akanizuia. Unataka kwenda wapi? Aliniuliza. Nje, nilimjibu. Nilichokuitia ni chingine kabisa. Hatujakiongelea, alizungumza huku akitembea kuelekea kwenye kiti chake. Kaa hapo tuongee, aliniambia. Nikasogea kwenye kile kiti, nikakaa huku nikiwa nimeinama chini. Kichwa kilikuwa na mawazo. Wateja wangu wanalalamika, Kuwa huwapi huduma zingine. Yaani wenzako wakiombwa na wateja wanafanya kila wanachoambiwa. Tena vile vile hela inakuwa yako, sio yangu. Na bado nawabania. Kwa nini? Aliniuliza. Nisamehe bosi. Hujanijibu nilichokuuliza. Mi si... Mbona humalizii unachokisema? Akaniuliza kwa ukali. Siwezi bosi mimi, nilimjibu. Kwa nini huwezi Fatuma? Sijawahi, nilijibu. Hujawahi nini? Yaani hebu fafanua vizuri. Sijawahi kufanya hivyo bosi. Ina maana wewe ni bikira au? Ndiyo bosi. Mwongo tu, alisema huku akiinuka na kuja mbele yangu kwa kuwa nilivaa dera. Aliinama na kuliinua. Kisha akaingiza mkono wake mpaka kwenye ikulu yangu ambayo ilikuwa ishailowesha chupi kidogo. Alipogundua chupi yangu imeloa, alitabasamu kiasi, ila akaiweka upande na kuthibitisha kama kweli mimi sijawahi kufanya mapenzi. Ni kweli akafanikiwa kunikuta na usichana wangu. Akatoa ule mkono wake ambao ulikuwa umetoka kwenye ikulu yangu, huku vidole vyake vikiwa vimeloa kwa utelezi niliokuwa nimeutoa. Cha kushangaza, alianza kuvilamba vidole vyake. Ilikuwa ni ajabu, alivilamba mpaka ule ute uliondoka katika vidole vyake. Kisha akaniambia, kei yako tamu sana Fatuma, natamani kuoe uwe wangu, na hivyo ulivyo sildi unazidi kuniteka jamani, aliniambia yule bosi wangu. Tena alionekana kunitamani, maana si kwa kuniangalia kule. Yaani ushukuru Mungu nina hisia na wewe, ningekuwa nishakufukuza kazi. Ila nakusamehe pia, usije ukatembea na mteja, sawa? Aliniambia bosi. Sawa, sawa bosi, nilimjibu. Haya, kaendelee na kazi, aliniambia bosi, na mimi nikajiweka sawa, kisha nikaendelea na kazi yangu. Tukutane sehemu ya 4.